Mzee wa Mkodombwe.
Nadhani umeona pira Mkodombwe lilivyopigwa kipindi cha pili. Hatari sana.
Bwana, unazungumza vipi timu yako imeibuka na ushindi wa mabao 3-1?
Mpira ni mchezo wa wazi, nadhani kila mtu ameona. Tumecheza mpira mkubwa, pamoja kwa tulifanya mistake, goli la rahisi sana kufungwa. Nadhani washabiki walikata tamaa baada ya kuona tumefungwa, ila tempa ya game, kocha aliwapa hamasa wachezaji wake. Akamwambia hatujamaliza, muda bado, kwa sababu mpira ni dakika 90, na nadhani mmeona nini kilichotokea. Nadhani umeshuhudia, hakuna Lionel asiyejua mpira, hakuna Lionel asiyelijua goli. Nadhani Lionel Ateba amethibitisha, ameonyesha ubora wake sana sana sana.
Amekufurahisha sana mzee wa Mkodombwe.
Sidhani kama kuna beki ya kumkaba Lionel Ateba Tanzania. Ni mchezaji wa kiwango cha kucheza Ulaya.
Mbona mapema sana Mkodombwe?
Hapana, umeona ana physique, ana mwili wa kuweza kuwachukua mabeki wawili, mabeki watatu, ana uwezo wa kureceive mpira vizuri, anajua wakati gani natakiwa kupiga pasi na wakati gani natakiwa kufunga. Kwa kweli tumepata dume Lionel Ateba, labda aitwe the GOAT.
Leo naona mmezikomba pesa za mama na nyinyi.
Bado ndogo, bado ndogo na tunakuja. Nadhani ni muda mzuri wa kusema sasa tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Nadhani ubora wa kiwango cha Al Ahly Tripoli, sidhani kama kuna timu yoyote zaidi ambayo imebaki ambayo ina ubora wao. Na tumeonyesha kama sisi ni bora zaidi yao. Ina maana kombe la shirikisho tulisubiri kulipokea hapa Julius Nyerere Airport baada ya mashindano. Nakwambia mimi utakuja.
Bwana, na uko na Mesut Ozil, Mesut Ozil, mambo vipi?
Huyu anaitwa Mesut Ozil, Ozil huyu.
Poa.
Kama kaa.
Kama
Bwana, timu yako leo imeshinda goli 3-1. Jana ulikuwa umenichambulia sana mpira. Kwa namna ambavyo umeangalia, mchezaji gani kwanza akakuvutia, akakufurahisha sana leo?
Ateba na Fernandez.
Ateba?
Ateba na Fernandes.
Na Fernandez.
Kwa nini wamekufurahisha? Hebu waelezee kidogo.
Yaani wanavyocheza mpira kama
Kama PlayStation huyu.
Kama PlayStation.
PlayStation.
Ateba huyo. Ateba alifunga goli pale alafu baadaye refa akalikataa, akavua shati. Vipi baada ya refa kulikataa na ulikuwa ushashangilia?
Mwambie.
Yaani hata sielewi. Yaani ile ilikuwa sio offside, lakini refa kwa ajili na akili zake tu
Refa kwa ajili. Akili zake zimefanyaje?
hazifunction vizuri tu.
Hazifunction vizuri.
Kabisa.
Mchezaji gani bwana ambaye wewe kakuvutia kwa upande wa Simba katika eneo ambalo wewe unapenda kucheza katikati pale?
Ateba.
Ateba. Unawaambia nini wapinzani wako Yanga baada ya kuiona timu yako sasa imeenda makundi?
Wajiandae. Wajiandae.
Wajiandae kisaikolojia.
Ndio.
Safari hii ukikutana nao kitu gani utawafanya? Maanake mara ya mwisho wamekufunga goli moja. Mesut.
Tawapiga hata 5.
5. Utalipa kisasi. Do, Kodombo, ushawalisisha watoto hao.
Oya, hatari sana, hatari sana.
Bwana, shukrani sana.
Anajua mafundi na alitabiri kuwa Barua atafunga goli na amefunga.
Do.
Asante sana bwana. Shukrani.
Shukrani sana.
Tukutane fainali jamani, tukutane fainali.
Finali.
Kombe linarudi Afrika.
Finali ipi?
Fainali hii ya kombe la shirikisho Afrika, Simba tunarudi na kombe letu hapa. Wajiandae kwa sababu hatuna ugenini wala nyumbani. Kama tumeshindwa kufungwa na Al Ahly Tripoli kwao, nani ataweza kutufunga?
Do, dada ulikuwa unasema?
Klabu bingwa na shirikisho tunakubaliana, hii ndio ilikuwa game ngumu kuliko yote. Changanya shirikisho, I mean changanya klabu bingwa na shirikisho. Hii game ndio ilikuwa ngumu na ndio ina wapenzi watazamaji wengi.
Tupe facts.
Facts zinaonekana hapa, tunafunga magoli yanakataliwa kule, mtu anajipigia tu wa wa wa, ikienda goli ikirudi goli ikienda goli, hapa unaona.
Sasa inawezekana kule labda wenzenu walikuwa na ubora mkubwa ukitofautisha na nyinyi.
CBE ni ubora mkubwa.
So wanasema wako ligi ya mabingwa wale.
Remind me when CBE yuko kwenye list. Kwanza anashika namba ngapi hiyo CBE kabla sijaanza kuongea, sio kwa ubaya. CBE tu eh? TIA sampuli hizo. Basi hata UDSM inabeba pale, ikiingia anajichapia naondoka.
Deborah Fernandez Mavambo.
Ai, fundi wa mpira. Fundi wa kandanda. Nyinyi wenyewe si mmeona. Maneno machache mali inaonekana pale. Wa wa anaachia, wa wa tunaondoka.
Save ya Pinpin Kamara dakika za mwisho ambayo ile bila shaka ulishika moyo wako. Unamzungumzia vipi performance yake kiujumla katika mchezo wa leo?
Pinpin Kamara ni goalkeeper mzuri sana, mtulivu. Anakaa kwenye nafasi.
Yaani kama ile unaiona kaisave imerudi huku chuma. Wale tumeondoka. So shida zetu.
Unawaambia nini wale waliokuwa wanasema kwamba nyinyi hamtafika hatua ya makundi kutokana na timu yenu labda haiko vizuri tofauti labda na misimu ya nyuma ambavyo wao walikuwa wanaitazama?
Kwanza hapo kwenye kutokuwa vizuri kuna Wydad ambaye mimi nilimtia gundu hapa, kapotea shirikisho, kapotea klabu bingwa. Kuna Zamalek nilimtia gundu hapa, kapotea klabu bingwa mimi napotea na kurudi wa yani nimepotea kidogo tu.
Petro de Luanda naye kapotea huko.
Pote de Luanda, sasa umeona Petro de Luanda ni ya kupotea kweli jana. Alafu naomba nikumbushe kitu, walisema APR ni wabovu eh? Jana sidhani kama waliangalia mpira wa APR na Pyramids. Sawa, walifungwa. Lakini uliona kandanda walioicheza kule. Wale washikaji ni wabovu wale. Alafu huyu msela wao huyu namba ngapi wao waliomuuza kwa wasela tuliowafunga Tripoli. Anacheza man to man sana yani, inakuwa tena sio mpira.
Nani huyo?
Yule namba 2 hujamuona na sikatoka APR yule kauzwa. Kaja hapa. Au isa dada unanichota hapa hujui.
Wanasema hao Waarabu koko tu bwana, umejichokea hata kwenye ramani hawapo, umejipiga bomu mochwari.
Sio tena walienda kumpokea mabululu.
Wanasema Waarabu wa kuchovya.
Waarabu wa kuchovya, msiniambie. Belouizdad alikuwa Mwarabu wa kuchovya, akamsema oh wa kuchovya wa kuchovya wa kuchovya, yuko namba 10 yule.
Unadhani kwa nini mnyama Simba Sports kwenye hatua kama hizi anazoea kufanya unyama kama huu? Mna siri gani nyinyi na hii michuano?
Pangiwa na timu kubwa, pangiwa na timu yenye CV. Hivi vitu si tumeshavipita zamani sana, yani kuanzia enzi za Nkana kweli, za vita. Mimi namfunga ngoma wa moto anaenda raja anabeba kweli.
Kwa nani ajifunze kwa mwenzake?
Unasahau? Mbona nafahamika mimi wa saba, yeye mimi namtafuta simuoni, chini yangu yuko TP Mazembe, chini yake yuko Belouizdad, chini huku namuona Zamalek, mimi namtafuta jirani yangu simuoni. Sawa majirani zangu nikiongea naonekana mbaya. Sauti yangu sijui ameizoea.
Wanacheza na wanafunzi wa chuo wanapiga kelele.
Yes, wanacheza na CBE, TIA. Sasa mimi wale 10 bora wale ndo tunakaa mezani tunashauriana, oya mwanangu we, hapa inakuwaje umeteleza klabu bingwa tukuoni kama nini kama hivyo, naambia wanangu fresh tu. Nabeba shirikisho na kuja huko. Oya oya.
Azam unawapa ujumbe gani?
Hatuna Azam si walikufa Jumatatu. Wamewaona wenzao hapa nao tumewanyoa. Lamba lamba, we are coming for you. Wala si lini kanitesa Azam mimi. Nilikuwaunga vibaya mno msimu uliopita. Nikiwaunga mimi.
Mechi ya amani lakini.
Wanavodai. Kwani amani wapi?
Tunapataka ashakufa Amani hapo hapo.
Amani kule anakufa Singida, anakufa Singida dakika 98 ngoma anamweka.
Ashakufa goli moja Amani.
Hiyo amani na kitu gani?
Hata yeye alikufa hapo hapo Azam Amani.
Special. Ye mwenyewe Yanga huyo yose alikufa, Azam huyo yose alikufa pale.
Amani alikufa.
Amani kuna nini kwamba mtu asikae?
Tena siko ndo kwetu Zanzibar.
Amani kama yani kwa Mkapa hapa unajichagulia kaploti chako, ukija huko mgeni amekuja Nkana, tumemchagulia eneo, tumezika ndugu ya marehemu wa. Kaja kila timu leo Tripoli kaja na mabululu, wanavodai mabululu, tumemzika na ndugu zake.
Msholozi. Msholozi Mabulu.
Tumetafuta kwa tochi tujamuona, tumetafuta tujamuona.
Msho kaingia uwanjani anatufunga sisi kwa kutunyamazisha hapa kwenye uwanja,
Kwa Mkapa jamaa.
Iliwauma sana ile.
Haoni hata aibu.
machinjio ya Afrika.
Ile kufanya hivi ile iliwauma sana ile.
Haipi iniume wakati Kibu wenyewe alifanya hivi, au umesahau ile ya 2-0?
Si ndo kashawafunga sasa kawanyamazisha kwanza mkatulia.
Baada ya kutufunga tukatulia ama tukacheza mpira tena. Mbona nichanganya?
Si mkatulia mashabiki mlipoa.
Mwandishi, mwandishi, mwandishi wewe, acha mambo yako bwana. Nikatulia mimi. Unaona nilivyofanya wa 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 vitu vinakuja tu wa. Amuelewi. Wa.
Na magoli wanakataa huko.
Mna magoli unaona alivyovurugwa. Mimi na wewe kibinadamu. Kibinadamu. Ile ni offside ama tuseme mtu alikuwa kazini, kajichokea na kazi, maana ile jua nalo sio mchezo.
Mimi nilikuwa chooni ni hadithi.
Mimi sina la kuongea. Yule ni Mwafrika mwenzangu, AFCON inakuja, tutamtafuta kwenye list ya malaizmeni, atakuwemo, yaliomo yamo. Au anasubiria apotee kama yule wa Mamelodi.
Shukrani.
Ila hajawahi kupotea.